SOMO LA INJILI. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili na kama alivyoandika Marko Mtakatifu sura ile ya 8. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili na kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ile ya 8. Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika Injili na kama alivyoiandika Marko Mtakatifu sura ile ya 8, na tukianza na aya ya kwanza. Atukuzwe Bwana. Katika siku zile, kwa vile ilivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku 3 wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, hali wanafunga, watazimia njiani. Na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, Je, utaweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Wakawaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibarikia, akasema wawaandikie. Na hivyo pia wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7. Na wote waliokula wapata 4,000. Akawaaga. Ndilo neno la Bwana. Asifiwe.